Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa ripoti kuhusiana na undani zaidi kuhusiana na tukio la kijana ambaye alikuwa ametangaza kwamba anauza mtoto, kitu ambacho kiliwaumiza watu wengi, kiliwakera watu wengi, kikaibua hisia za wadau wengi sana mbalimbali huko mitandaoni. Sasa baada ya kijana huyu kuposti kupitia ukurasa wake wa TikTok kwamba yeye eti anauza mtoto wake, ni kitu ambacho ikafanya wadau waanze kumtagi moja kwa moja Mheshimiwa GWAJIMA hiyo post. Of course, na Mheshimiwa GWAJIMA bwana, ukimtagi analifanyia kazi on the spot. Yani katika uongozi, katika viongozi ambao wako very active, basi Mheshimiwa GWAJIMA yuko very active. Yani ukimtagi kitu mtandaoni lazima atadili nacho haraka sana. Na sio tu kwamba atadili nacho haraka sana, anadili nacho perpendicularly. Yani mule mule yani. Kama ni jambo ambalo yeye mwenyewe anaweza kusolve analisolve, kama ni jambo ambalo analikabidhisha kwenye mikono ya vyombo vya dola kama vile polisi, basi moja kwa moja anaripoti na unachukuliwa hatua on the spot. So Mheshimiwa GWAJIMA bwana, ni kwamba ameposti hiyo issue baada ya watu wengi sana kumtagi baada ya kuonekana huyu kijana akiwa ametangaza kwamba anamuuza mtoto.
1,600,000 tajiri. Kana figo mbili, hajaota hata meno, yani hajaanza hata kula, yani ni wewe tu, hana shida. Uende uje na shida. 1,600,000 tajiri. Cash.
Yeah, so hii bwana Mheshimiwa GWAJIMA hii ilimfikia na moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweka posti ya screenshot ya huyu kijana akiwa anazungumza hicho alichokuwa anakizungumza, kisha akaandika kwamba Watanzania salamu. Mnanitumia hii video ya huyu kijana hapa ambaye anatangaza content ya hovyo kabisa ya kumdhalilisha mtoto kuwa eti tajiri apeleke tu shilingi 1,600,000, mtoto anazo figo mbili na hata hajaota meno. Ndugu wa Tanzania, watengeneza content mitandaoni, baadhi yenu kama huyu mmefikia hatua mbaya juu ya haki za watoto. Ni kama hivi sasa, huyu wa TikTok anayejiita Jide Boy amesema nakemea vikali hili jambo na sina uvumilivu nalo hata kidogo. Pamoja na kuwa tayari nimesha wakabidhi polisi wamtafute huyu kijana. Watanzania naomba tusaidiane kumjua huyu ni nani na yuko wapi haraka iwezekanavyo, kwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria ya watoto na sheria zote za eneo hili. Umeona? Kwa hiyo ametoa mpaka namba yake ya simu watu wamtumie message ili huyu kijana akamatwe au achukuliwe hatua za kisheria. Umeona? Lakini hakuishia hapo, Mheshimiwa GWAJIMA akaposti ripoti ya polisi ambapo kwa mujibu wa jeshi la polisi nao pia wametoa ufafanuzi. Bwana, moja kwa moja taarifa kwa umma, jeshi la polisi wameandika kwamba jeshi la polisi linamtafuta kwa kuendesha msako nchi nzima mtu ambaye anaonekana kushoto mwa taarifa hii ambaye ametengeneza na kusambaza picha mjongeo, yani video clip, akitangaza kuwa anamuuza mtoto aliyembeba kwa shilingi 1,600,000. Msako huo utahakikisha anakamatwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuatwa juu yake. Aidha, jeshi la polisi linalaani kitendo hicho cha kikatili na kilicho kinyume na sheria. Pia linatoa wito kwa wananchi kuendelea kufichua vitendo kama hivyo, kuvilaani na kuvikemea, kwani vinaweza kusababisha madhara kwa watoto ili hatua ziweze kuchukuliwa kabla madhara hayajatokea. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. So Mheshimiwa GWAJIMA akaposti akaweka wazi pia kwamba ni kwamba jeshi la polisi linaendesha msako mkali kwa aliyetangaza kuuza mtoto. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo Mheshimiwa GWAJIMA alilivalia njuga na kweli jeshi la polisi likaingilia kati. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba kijana ikabidi aende akajisalimishe na amekuja kutoa feedback baada ya kujisalimisha nini ambacho kinaendelea kumuhusu yeye.
Umeona eh? Na Mheshimiwa GWAJIMA amekuja kuposti kuhusiana na feedback ya huyu kijana kwa kile ambacho alichokifanya. Wameandika hapa kwamba bwana, kwenu content creator, waandaaji wa maudhui ya mitandao, mkae kwenye mstari wa ustaarabu, kwa kuwa nitaendelea kuwakabidhi jeshi la polisi kadri ninavyokubaini au kuletewa taarifa zenu na raia wema. Kwa habari ya maadili na ukatili dhidi ya watoto wa Tanzania, nitaendelea kusimama imara sana. Msilete utani na watoto kabisa na kukiuka misingi ya utu wao na heshima yao. Wewe ndugu, safari njema kwenye kwenda kuripoti polisi. Raia wema, asanteni sana, tuendelee kushirikiana. Mambo hayo. Kwa hiyo kijana bwana amerekodi video na kuelezea kilichomkuta na kinachoendelea kwa sasa hivi baada ya Mheshimiwa GWAJIMA kuingilia kati. Lakini pia vile vile kuhusiana na vitu ambavyo kijana amevieleza, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment kuhusiana na utendaji kazi wa Mheshimiwa GWAJIMA. Kwa mtu hapa amekuja amecomment, anaitwa Miss Reni, anasema asante sana mama yetu. Huyu hapa anaitwa Makundi DJ anasema kwamba bwana, kitendo cha wewe yeye kuamua kwenda kituoni kinaonyesha dhamira yake haikuwa mbaya na anajutia kosa lake kutoka moyoni, asamehewe. Kuna watu hapa wameanza kumhurumia huyu kijana na wanamuombea asamehewe. Kwa mtu anasema bwana, mama huyu akienda asiojiwe kwanza, ataojiwa Pasaka ikiisha, akakae tu kwanza, afyeke kwanza kwenye vituo huko. Kwa mtu anasema kwamba bwana mama tunakushukuru, asante sana, mitano tena. Kuna mtu hapa amekuja amecomment anaandika kwamba hongera waziri wangu kwa kutimiza wajibu wako. Kwa mtu anasema bwana, taratibu tunaendelea kuwa na jamii bora ambayo inaheshimu sheria za nchi na kuzingatia utu wa kila mmoja wetu. Umeona? Mtu mwingine anasema bwana, jamaa kawa na usiku na siku ngumu sana kiukweli. Yaani sidhani kama amelala hata usingizi. Kwa mtu kwamba bwana, kutafutwa na serikali sio kitu cha mchezo. Da, pole sana kaka, utalivuka hili. Kuna mtu amesema kwamba bwana, wizara iko mikono salama sana, Mungu akulinde. Kwa mtu kwamba bwana, huyu akienda kama ni baba wa mtoto kweli, wamrushe kichurachura, akirudi kwake atakuwa baba bora kabisa na hataongea tena ujinga kama huo mtandaoni. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kitendo alichokifanya ni kibaya na jamii hii inapaswa kukemea sana kwa nguvu zote. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mama yuko mwingine huko anakoroga juisi na miguu. Anakoroga juisi ya miguu na miguu, anachota, anaweka vitu vichafu kwenye juisi na vitu vingine kama hivyo, naye tunaomba udili naye. Kwa mtu anasema kwamba Mheshimiwa GWAJIMA huyu mpaka hapo cha moto ameshakiona, mungemsamehe tu. Umeona, so hizo ni comment za wadau. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.